Biblia inasema mtu akishaokoka amefanyika kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita. Mtu akishampokea Yesu amefanyika kiumbe kipya, si ndio? Ya kale yamepita. Hapa Yesu anazungumzia ni kwenye habari ya roho yako. Yesu alikufa kwa habari ya roho yako. Kwa tayari wewe unakuwa uko huru ukimpokea kwenye roho yako kwako, unapata ule wokovu. Lakini kuna baadhi ya mambo ukiokoka unaanza kudili nayo, yanakuwa yenyewe hajakwisha. Kuokoka ni platform ambayo Mungu anampa mtu ili aweze kudili na baadhi ya vitu vya giza, baadhi ya vitu vya kichawi vilivyofanyika kwenye maisha yako. Kwa laana ni nini? Laana ni maneno mabaya ambayo yametamkwa juu ya hatima ya mtu, ambayo yanamzuia mtu huyo asipige hatua. Au unaweza kusema laana ni maneno ambayo yametamkwa yanayosababisha uharibifu kwenye maisha ya mtu. Au laana ni sauti ambayo inatamka kwenye ulimwengu wa roho kuzuia hatua za watu, kuzuia baraka za watu, au kuwaingiza watu kwenye mabaya. Kwa mtu mara zote anayetembea kwenye laana, anatembea kwenye kuzuiliwa kwenye baadhi ya mambo, au anatembea kwenye bahati mbaya ya kila kitu anachokishika, au anatembea kwenye hasara, au anatembea kwenye magonjwa. Laana inaweza kuingia kwenye maisha kwako ikawa ni magonjwa yanayokutesa mara kwa mara. Laana inaweza kaingia kwenye biashara yako ikawa ni hasara za mara kwa mara. Laana inaweza katamkwa kwenye afya yako ukaona afya ambayo ni mbaya kwa kila majira. Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu, lakini kumbe laana yenye sababu inampata